Habari ya wakati huu wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Bona TV kupitia story mbalimbali ambazo tunakuwa tunakuwekea kupitia channel yetu. Mimi naitwa Saleh Classic. Kutoka kwenye mitandao ya kijamii Instagram kumekuwa kuna tapakaa barua ndefu sana ambayo inamhusisha mwanadada Diva the Boss Lady kutoka Clouds, ambayo inadaiwa kwamba Diamond Platnumz ameenda kudai madai ya kumpelekea Diva. Sababu bado haijawekwa wazi, lakini pia kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, hawa watu wawili tumewaona kama wakiwa na sintofahamu hivi ya maneno ya hapa na pale, Diva kuwa na posti posti vijembe fulani then kuweka wazi, lakini pia tuliona baadhi ya interview ambayo Diamond aliwahi kumchana Diva. So kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa havieleweki baina ya watu hawa wawili. So kupitia akaunti mbalimbali za Instagram kumekuwa kuna sambaa hiyo barua ambayo nimekuambia inayomhusisha Diva kutakiwa mahakamani kuripoti baada ya Diamond inawezekana kwamba alienda kulalamika ama kushtaki. Barua ambayo ilikuwa inatembea mitandaoni na kila mtu kuitafsiri ambavyo alikuwa anajua, wengine kwamba barua haina muhuri, lakini pia wengine wakasema barua hii hapa haina sahihi, lakini miongoni mwa watu wengine wakasema hii sio barua yenyewe, bali hili ni gazeti ambalo limechapishwa hiyo barua. Na hiyo barua kwa mujibu ambavyo imeandikwa kwenye hilo gazeti ilikuwa inasomeka hivi. Ilianza kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam. Shauri la madai namba 44 ya mwaka 2020, Nasib Abdul Juma Ishaka aka Diamond Platnumz mdai, Vice Loveness Malinzi aka Diva mdaiwa. Kwa Loveness Malinzi, Dar es Salaam, kuitwa shaurini. Kwa kuwa mdai ameleta madai yake ambayo maelezo ya mdai yameelezwa katika nakala ya madai ambazo zinaweza kupatikana katika mahakama hii. Kwa hiyo unahitajiwa kuhudhuria mahakama hii binafsi au kwa wakili au mwakilishi ambaye anaruhusiwa siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 3 2020 saa 7 mchana. Angalia kama hamkuhudhuria siku iliyotajwa hapo juu, mahakama ikithibitisha kama mmepokea kuitwa shaurini itaweza kutoa hukumu kuwa mmeshindwa. Hati hii imetolewa kwa amri yangu na chapa ya mahakama leo tarehe 4 mwezi wa 3 2020. Hakimu mkazi mkuu Kisutu, Dar es Salaam. Ndio iliishia hivyo. Bana, mbona kama inakuwa vitu vinaenda kwa ukubwa zaidi na kusaka kufikishana mbali. Baadhi ya watu wengi kupitia peji zote ambazo zimeposti barua hii wamekuwa wakicomment vitu ambavyo wanahisi wao viko sawa. Lakini je, wewe kwa upande wako una kipi cha kuchangia ama una kipi cha kuongea baina ya hawa watu wawili ambaye ni Diamond Platnumz pamoja na Diva wa Clouds? Hii ni Bona TV, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.